Nanga 2023 tulivyozunguka yatosha, geukeni. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake wa ajabu na jinsi ambavyo ameendelea kutulinda. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa vipindi vya kaya na familia. Mtumishi wa Bwana, Bwana akubariki sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi kizuri kabisa cha afya. Jina la Bwana litukuzwe. Zidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kitu gani? Wa roho. Kwa hivyo Biblia inasema kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya pepo wabaya, juu ya majeshi ya nguvu za giza katika ulimwengu wa kitu gani? Wa roho. Kwa hivyo utagundua ya kwamba kuna vita inayoendelea katika kile ambacho Biblia inakiita ulimwengu wa nini? Wa roho. Vita hivi ambavyo tunaviita pia kama vita kati ya wema na uovu, vita kati ya Kristo na shetani, kati ya majeshi ya Kristo na majeshi ya shetani. Vita hii inaendelea na ilianza tangu mbinguni na imeendelea sasa kwa takribani miaka 6,000 katika sayari yetu, na ni vita ambayo itaendelea mpaka Kristo anaporudi tena. Vita hii. Na vita hii inapambanwa katika mioyo yetu. Mwambie jirani yako, mioyo yetu. Mwambie tena, mioyo yetu. Yaani wakati Kristo anapambana atawale moyo wako, anakusii atawale moyo wako, shetani naye anapambana ili atawale moyo wako. Kwa hivyo haya majeshi, Kristo na malaika watakatifu, lakini pia shetani na majeshi ya pepo wachafu, wote hawa tageti yao ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu. Na ukweli ni kwamba ni lazima kila mmoja wetu afike mahali afanye uchaguzi, aidha wa kuwa upande wa Kristo au kuwa upande wa shetani. Ukweli ni kwamba hakuna mtu wa katikati. Mwambie jirani yako, hakuna mtu wa katikati. Maana wengine wao wanasema mimi kwa Mungu sipo wala kwa shetani sipo. Sikiliza, kwenye pambano hili ni lazima uwe na nini? Na upande. Na kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine watu wamepambana pambano hili kwa kutumia nguvu zao za kimwili. Wanajaribu kupambana kimwili, yani pambano la kiroho, lakini wewe unataka upambane kinamna gani? Kimwili. Hiyo haiwezekani. Unajua, katika Agano la Kale ninampenda baba yake na Gideon. Baba yake na Gideon ninampenda. Wakati Gideon amepewa wito na Mungu wa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya adui zao, Biblia inasema moja kati ya kazi ambayo Mungu alimpa Gideon, ambaye wakati huo alikuwa anaitwa Yerubabeli, alipewa kazi ya kuvunja madhabahu ya Mungu wa kipagani ambao Waisraeli walikuwa wanamwabudu, avunje. Sasa akajiuliza, nitakwenda kuvunja haya madhabahu wakati wa mchana au nifanyeje? Akaogopa kwenda mchana, akaenda usiku. Alipoenda usiku, akabomoa ile madhabahu, alafu akalivunja lile sanamu ambalo walikuwa wanaliabudu Waisraeli kama Mungu, akalivunja.
Alipolivunja akarudi zake nyumbani. Asubuhi wale wanaoabudu masanamu Mungu wao walipoenda wakakuta Mungu wao amevunjwa. Habari za jioni, Mungu amefanya nini? Amevunjwa. Watu wakapeleleza wajue huyu aliyevunja ili sanamu ni nani, huyu aliyevunja ni nani? Walipopeleleza peleleza wakagundua ya kwamba ni Gideoni. Wakamwambia baba yake na Gideoni kwamba mwanao inabidi akamatwe ili auawe. Oh, baba yake Gideoni akawaambia, sikilizeni, huyo ni Mungu. Alafu mtu mmoja ameingia kwenye hekalu la Mungu, halafu akamvunja na Mungu mwenyewe. Sasa acheni Mungu ajipiganie. Acheni Mungu afanye nini? Sasa nataka niwaambie rafiki zangu tunaoishi katika ulimwengu, acheni Mungu ajipiganie. Usijaribu kutaka kumpigania Mungu, kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko wewe, kuliko wewe. Wengine hata imefika mahali kwenye makanisa unakamata pasta wako unamchapa, unampiga. Sikiliza, acha Mungu ajipiganie. Acha, usipambane vita vya kiroho kimwili, acha Mungu ajipiganie. Sasa leo tunataka kuingia kwa undani kutazama hii habari. Kwa hivyo kimsingi kuna roho za aina ngapi? Aina ngapi? Kuna roho wa Mungu ambaye Biblia imemzungumza kwenye Yoeli sura ya 2. Mungu alimwahidi huyu roho. Yoeli sura ya 2, tuanze kumwangalia kidogo huyu. Aliahidiwa pale katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 26 hadi wa 31. Mungu aliahidi ya kwamba atamwaga Roho wake Mtakatifu katika siku za mwisho. Haleluya, haleluya. Katika siku gani watu wa Mungu? Siku za mwisho. Na akasema vijana wenu na mabinti zenu wataona maono, lakini wazee wenu wataota ndoto. Kwa hivyo wanaoota ndoto ni wazee, ni vijana? Sasa muulize kijana aliyekuwa hapo, huwa unaota ndoto au unaona maono? Ndoto ni za wazee, maono ni ya vijana. Haleluya, haleluya. Kama kijana unapaswa uone nini? Maono kwenye maisha yako. Ona maono kwamba utakuwa nani, utafanya nini duniani. Ona kitu gani? Maono. Haleluya, haleluya. Wazee ndio wanatakiwa waote. Sina muda wa kufafanua hayo mambo kwa undani. Sasa nisikilize vizuri. Akasema katika siku za mwisho Roho wa Mungu atamwagwa kwa wanawake na wanaume, kwa vijana na wazee. Na ilipofika siku ya Pentekoste, tukio hili lilitukia au lilitimia kwa sehemu. Ndio maana ukisoma ile Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 12 na kushuka chini, Petro anasema ili tukio limetokea likitimiza ahadi ya Mungu kupitia nabii nani? Nabii Yoeli. Nabii Yoeli. Kwa hivyo Mungu anamwaga roho wake. Bwana asifiwe. Lakini kuna roho wa pili. Huyu ni roho wa shetani au roho mchafu. Mwambie jirani yako roho mchafu. Mwambie tena roho mchafu. Huyu naye pia anamwagwa duniani kote. Kwa hivyo inawezekana ukapokea roho, lakini swali ni roho yupi? Roho huyu mchafu pia amezungumzwa katika Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu tusome kidogo hapo. Hebu tusome kidogo hapo. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 2. Efeso Sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hivyo kuna roho mwingine, roho anayetenda kazi wakati gani? Sasa katika wana wa kufanya nini? Wa kuasi. Sasa leo, kwa sababu tunaweka msingi, leo tutaangalia kidogo habari ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutamwangalia huyu, alafu kesho tutaanza kufunua kwa undani habari ya hizi roho chafu, na nitakuonyesha zinavyofanya kazi. Nitakuonyesha vile ambavyo zimeingia kwa nyumba za ibada. Nitakuonyesha vile ambavyo zimeingia hadi kwa watumishi wengi wanaojiita wa Mungu. Nitazifunua. Nitazifunua. Kwa nini tujifunze habari ya huyu Roho Mtakatifu leo? Sababu kubwa ni kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 17. Yohana 14 mstari wa 15 mpaka wa 17. Yesu akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba ili awapatie msaidizi mwingine, ndiye ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumfahamu, bali ninyi mnamfahamu kwa sababu anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Alafu akawaambia, angalieni, sitawaacha ninyi yatima, bado kitambo kidogo naja kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu aliahidi, na nataka nikuambie siri leo, miongoni mwa ahadi bora kuliko zote ambazo Yesu aliahidi watu wake ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu ndiyo ahadi bora kuliko ahadi zingine zote. Nasema mwinjilisti, ina maana ahadi ya Roho Mtakatifu ni bora kuliko ahadi ya kurudi kwake mara ya pili? Jibu lake ndio. Nasema mwinjilisti, kwa nini? Sababu ni hii kwamba hata kama angelikuahidi ya kwamba anakuja mara ya pili, lakini kama hakuna Roho Mtakatifu, hiyo isingekusaidia, maana usingeenda. Habari za jioni, usingeenda. Kwa hivyo ahadi ya Roho Mtakatifu hii ndiyo ahadi bora kuliko zote, ahadi ya thamani kuliko zote ambazo Yesu Kristo ametuahidi. Ahadi. Sasa kwa nini ahadi ya Roho Mtakatifu ni ahadi bora sana? Sikiliza, sababu ya kwanza ni hii: kupitia Roho Mtakatifu tunaweza kujengewa tabia ya Mungu katika maisha yetu. Narudia tena, Roho Mtakatifu, lugha nyepesi, Roho Mtakatifu ndiye pekee anayeweza kutengeneza tabia ya Mungu ndani yetu. Unasema maana yake ni nini? Maana yake ni hii kwamba wanadamu wote wamepoteza tabia ya Mungu katika maisha yao wote. Ndiyo Biblia ikasema wote tumeoza, wote tumeoza na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Wote tumepoteza sura ya Mungu katika maisha yetu. Anayeweza kuirejesha, anayeweza kutengeneza tabia yako ni Roho Mtakatifu peke yake, peke yake. Ndio maana Paulo anasema, leo nimesema nafundisha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Rumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Rumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiria mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza nani? Mungu. Kwa hivyo unamsikia Paulo anachosema kwamba nia ya mwili ni uadui dhidi ya sheria ya Mungu. Yaani mwili wako huo, mwili wako huo, mwili wangu huu una uadui na sheria ya nani? Ya Mungu. Kwa nini una uadui? Biblia inasema haiwezi kuitii. Yaani mwili wako hauwezi kutii sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu haiwezi. Na hata unaposikia watu wanahubiri sana kizazi chetu kwamba sheria ya Mungu zimepitwa na wakati, sheria ya Mungu zimegogolewa msalabani, ni kwa sababu mwili wake una uadui na sheria ya nani? Ya Mungu. Una uadui. Kwa lugha nyingine, baada tu ya Adam kuanguka dhambini, mwelekeo wa watoto wa Adam wote ikiwemo pamoja na wewe na mimi ni kuasi sheria ya Mungu, ni vita dhidi ya Mungu, mwelekeo. Ndio maana wakati Adam ameumbwa, aliumbwa kwa sura na kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Alikuwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini alipoasi, utukufu wa Mungu uliondoka. Na utukufu wa Mungu ulipoondoka, Biblia inatuambia kwenye Mwanzo 5 mstari wa 3. Mwanzo 5:3, Adamu huyu akazaa mtoto kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita Seti. Yaani mtoto aliyezaliwa na Adamu hakuzaliwa kwa sura na mfano wa Mungu. Alizaliwa kwa sura na mfano wa Adamu. Maana yake ni nini? Mtoto aliyezaliwa na Adamu alizaliwa katika hali hiyo hiyo au mwelekeo huo huo wa kutenda uovu. Mwelekeo. Kila mwanadamu anayezaliwa hazaliwi na dhambi ya asili kama wengi wanavyofundisha. Anazaliwa na mwelekeo wa kutenda dhambi, mwelekeo. Na ndio maana unaona hata katoto kakizaliwa kana miaka tu mingapi, kadogodogo tu hapo mgongoni, ukikena hivi unaona kanafanya fanya hivi, mara umevaa kitu hivi kananuna. Mwelekeo wa kutenda dhambi. Na ili ujue una mwelekeo wa kutenda dhambi, sasa hivi sinahubiri hapa. Ikipita huko nyuma gari ikaanza kusema jamani, pombe tamu. Asikwambie mtu pombe tamu. Asikwambie mtu pombe tamu. Au ukasikia sisi ni walevi, twapenda sijui kadudu gani. Ninyi wote hamtaniangalia huku, mtageuka. Na wala sitakushangaa, kwa sababu kiukweli mwelekeo wa mwili wa mwanadamu ni uasi dhidi ya sheria ya nani? Ya Mungu. Mwelekeo. Na kwa bahati mbaya na kazi hili, hatuwezi kuibadilisha hiyo hali kwa nguvu zetu wenyewe. Ndiyo maana hii kusaidie. Kuna wakati unasikia kabisa unasema kuanzia leo mimi nitakuwa mwema, sitazini tena, sitaiba tena, sitavunja sabato tena, sitakwenda kwa waganga tena. Alafu unashangaa kesho yake umefanya nini? Umeenda. Unaanza kulia, mbona nimefanya hivi tena, sitafanya tena. Baadaye tena unafanya nini? Unafanya. Na nikwambie tu habari mbaya, yaani tukikuchukua wewe sasa hivi tukakufungia kwenye chumba mahali fulani, mahali ambapo hautaonana na mtu yeyote, ila tutakuletea chakula, wewe unakula humo, maji yako humo humo, utaoga humo humo, utalala humo humo, chochote unachotaka utapata humo humo, bado utatenda dhambi, bado utatenda dhambi.
Na ndio maana wakati mwingine unalia kabisa, jamani, naumia mimi, natenda dhambi, inakuwaje mimi, inakuwaje? Alafu bado unatenda. Paulo akasema kutenda mema natamani, lakini sifanyi nini? Sitendi. Alafu lile baya nisilolipenda ndilo ninalo litenda. Yaani lile jema nalolipenda kulitenda silitendi, lakini lile baya ambalo silipendi ninafanya nini? Ninalitenda. Kwa hivyo utagundua kwamba huwezi kujibadilisha wewe mwenyewe. Bado hujanielewa. Andika fungu hili, kitabu cha Yeremia sura ya 13 na mstari wa 23. Yeremia 13:23, Biblia inasema, je, Mkushi anaweza kubadilisha rangi ya ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama wao wanaweza, ndipo ninyi mnaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Mkushi, mtu mweusi kama Carlos hapa, Mkushi anaweza kubadilisha rangi ya ngozi yake? Hilo ndilo swali linaulizwa. Swali la pili likaulizwa, je, chui anaweza kuondoa madoadoa yake? Ninajua kabisa majibu ya hilo maswali yote mawili ni kwamba hapana. Mtu mweusi kama mimi hapa siwezi kubadilisha ngozi yangu. Nasema mwinjilisti, si unakunywa mkorogo? Sikiliza, hata nikinywa mkorogo au nikipaka mkorogo usoni, nikapaka mkorogo, kinachotokea ni hiki. Utashangaa sura ni milinda, miguu Pepsi. Unanielewa? Unanielewa? Na wakati mwingine tunaweza tukaona hata viganja vyako vyeupe, lakini tukitazama humu ni kweusi, Pepsi. Kuna milinda inachanganyika na nini? Na Pepsi. Hii inakuambia kwamba huwezi kubadilisha ngozi yako, huwezi. Lakini hata kama utajifanya uwe mweupe, bado watu wakikuona watasema huyu ni Mswahili tu, ni mweusi, ila amejichubua. Kwa nini? Huwezi kubadilisha. Sasa Biblia inasema kama chui angeweza kubadilisha madoadoa yake, kama mtu mweusi angeweza kujibadilisha ngozi yake, ndivyo ninyi pia mngeweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda kitu gani? Mabaya. Sasa kama hivyo ndivyo, mimi ambaye ni mzambi, mimi ambaye siwezi kujibadilisha, mimi ambaye siwezi kujiokoa, nifanye nini ili niokolewe? Inahitajika nguvu kutoka nje yako iingie ndani yako, na hii si nguvu nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ikiingia ndani yako inaweza kukubadilisha kutoka kuwa mzinzi, kutoka kuwa mchawi, kutoka kuwa mlevi, kutoka kuwa mwasherati, kutoka kuwa unavuta sigara, kutoka kuwa unapenda waganga. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani yako inakutengeneza, inakubadilisha. Ndiyo maana Yesu akasema, pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Na Yesu anakuja kwetu sasa kupitia wakala wake Roho nani? Mtakatifu. Ndiyo maana Paulo akasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa nini? Wa mauti. Nani? Alafu akasema ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Hiyo ninayoongea wale wanaoandika Warumi 7:25 na Yohana 15 mstari wa 5. Nimeziongelea hizo. Kwa hivyo ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu, kwa sababu anaweza kubadilisha tabia zetu. Haleluya. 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 Jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu analifanya kwetu, sitayasema yote, nasema tu machache kwa ajili ya msingi wa somo. Jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu anaweza kulifanya kwetu, Yohana 16 mstari wa 13, sehemu ya pili ya hilo fungu la Yohana 16:13 linasema, lakini atakapokuja Huyo Roho wa kweli atawafundisha awatie katika kweli yote. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu atatuingiza katika kweli yote. Yaani katika ulimwengu uliojaa na uongo wa shetani, katika ulimwengu uliojawa na mafundisho ya uongo, katika ulimwengu uliojawa na mapokeo, Roho Mtakatifu atatufundisha kweli yote, kweli yote. Na unajua Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atakuongoza kulifahamu neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona roho yeyote anajiita ni mtakatifu, lakini anakataa neno la nani? La Mungu, huyo sio Roho wa Kristo. Roho wa Kristo ndiye aliyeongozwa uandishi wa Biblia, na yeye ndiye anayetuingiza katika kweli yote, kweli yote. Sasa nikusaidie hapa kabla sijaingia ndani. Ukisikia kuna roho wa kweli, jua pia kuna roho wa uongo. Yaani katika kitu chochote kilicho halisi kuna feki yake. Ndio maana unasikia kuna fedha halali ya Tanzania, lakini bado kuna fedha feki. Umenielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unajua hata nguo unayovaa kitambaa, kuna kitambaa original alafu kuna kitambaa fake. Tena ukienda maduka mengine wanakuambia kabisa, ukitaka kile original ni shilingi fulani, ukitaka kile fake yake ni shilingi fulani. Hujanielewa bado? Hata hiyo simu yako, hata kama ni Samsung, kuna Samsung original na Samsung fake. Na mara nyingi nikusaidie hii, fake huwa inafanana fanana na original. Kwa hivyo usipoangalia unaweza ukachukua fake ukafikiri ni original. Mimi niliwaambia rafiki zangu kule mjini, nikawaambia mimi bwana ni mtoto wa mjini. Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi ni mtoto wa mjini kwa sababu nimezaliwa mjini, nimekulia wapi? Mjini. Ninyi wengine ni wakuja, mmetoka huko mmekuja, lakini mimi nimezaliwa pale. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na kwamba mimi ni mtoto wa mjini, siku moja wajanja wa mjini waliniingiza mjini. Unanielewa vizuri? Kwamba wajanja wa mjini waliniingiza wapi? Nilikuwa nimeenda nimechange pesa. Nikapewa pesa nikazishika, nikaondoka, nikaingia kwenye gari. Sina mashaka, najua pesa zote ziko sawa. Nikaingia kwenye gari. Sasa nilipotoa pesa moja, wakati nataka kushuka, fedha moja noti, nikampatia kondakta, nataka kushuka. Kondakta akaishika ile akaitazama, alafu akawa ananiangalia tu usoni. Ananiangalia usoni, anaangalia ile fedha. Ananiangalia usoni, anaangalia ile fedha. Sasa mimi najiuliza, huyu mimi nimempa fedha yangu, nataka anirudishie nauli nishuke. Mbona ananitazama usoni, anaangalia fedha. Anaangalia fedha, ananitazama usoni. Baadaye akaniambia, shika fedha yako, umeshapigwa. Kumbe alikuwa ananitazama aangalie kwamba hawa ndio wale watu wanaochange fedha feki au vipi. Sasa aliponiangalia akagundua hata mimi sijui lolote. Akaniambia, bwana umeshapigwa, hapo hamna kitu, chukua tu ushuke uende. Sasa niliposhuka ndio nikaiangalia, Allah, kumbe inafanana na fedha original lakini si chochote. Sasa ulimwenguni kote kuna watu wa Mungu ambao wanapokea roho feki lakini wanafikiri ni original. Ndio maana hili somo lipo, na kesho nitafunua roho feki, nitamweka wazi. Na matendo yake unaweza ukaona yanafanana fanana na roho original. Ndio huyu roho feki anayewadanganya watu. Mtu anakuja anaambiwa utapata upako wa ushuzi, unajiambiwa ndio huyu, ndio huyu. Huyu roho feki anayewaongoza watu kula majani ili wajazwe. Huyu roho feki ambaye imefika mahali leo niliwaambia siku ile mama yule wa Nigeria naye anasema anaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini roho feki, ana upako wa kunyonya ziwa. Niliwaeleza siku ile, unaenda pale unanyonya ziwa, hata kama ni kidume unanyonya kabisa, unanyonya. Roho huyu.
Na kwa bahati mbaya hii kusaidie, Biblia inasema watu wengi wanasikiliza hizo roho, hizo roho zidanganyazo wanazisikiliza. Ukisoma Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho zitakuwako nyakati za hatari, watu watajitenga na imani, mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo hizo roho tutaziangalia. Kwa hivyo kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutuingiza katika kweli yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu pia ni wa muhimu kwa sababu kupitia yeye anatuongoza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Biblia inasema wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Hii zingatia, kama kuna waabudu halisi pia kuna waabudu feki. Sasa muulize jirani yako, wewe ni mwabudu halisi? Na sifa mojawapo ya mwabudu halisi, ataabudu katika kweli. Haleluya! Kweli ni neno la nani? La Mungu. Lakini pia ataabudu katika roho. Bwana asifiwe. Sio uabudu katika roho ukatae kweli. Sio useme mimi naabudu katika kweli lakini sitaki roho. Wewe pia ni muongo. Muabudu halisi anaabudu katika vyote viwili, roho na kweli. Roho na kweli. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu ni muhimu? Pia anatupa nguvu ya kuhubiri Injili. Haleluya, haleluya. Sasa habari njema ni Wakristo ni wale tu wenye roho wa Mungu. Yaani unasema mwinjilisti unamaanisha nini? Yaani hata kama upo ndani ya kanisa miaka 50, kama hauna roho wa Mungu, wewe sio Mkristo. Unahubiri, unaimba, unatenda miujiza, unafanya ishara, kama hauna roho wa Mungu, wewe sio Mkristo. Sasa muulize jirani yako, wewe ni Mkristo? Muulize tena, wewe ni Mkristo? Wakristo, nasisitiza hii, Wakristo ni wale wenye roho wa Kristo peke yake. Hao ndio Wakristo. Hata kama ni mshiriki, unasema ulizaliwa kanisani, unasema sijui ulikuwa unafanyaje kanisani, kama hauna roho wa Kristo, wewe sio Mkristo. Na ndio maana niwaambie, makanisa mengi yamejawa shida kwa sababu hayana Wakristo, kina wapagani wa kutosha. Biblia inasema Warumi 8 mstari wa 9, lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo Wakristo ni wale wenye roho wa Kristo, ndio Wakristo. Lakini Warumi 8 mstari wa 14, Warumi 8:14, kwa kuwa wale wote wanaoongozwa na roho wa Kristo, hao ndio wana wa Mungu. Wale wote wanaoongozwa na roho wa Kristo, hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kama uongozwi na roho wa Kristo, wewe si mwana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale tu wanaoongozwa na roho wa nani? Wa Kristo. Na ninatamani katika mikutano hii na wale wanaonisikiliza, roho wa Mungu aingie katika maisha yao. Haleluya! Yeye ndiye awe kiongozi ili tuwe wana wa Mungu, wana wa Mungu. Sasa swali linakuja, tutajuaje kwamba sisi tuna roho wa Mungu? Tutajuaje? Tutajuaje? Hapa ndipo kuna msingi. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6, tutajuaje? Kwenye Yohana sura ya 3 kulikuwa na mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo. Nikodemo alikuwa Farisayo, alikuwa kiongozi wa dini ya Wayahudi, lakini pia alikuwa mbunge wa Wayahudi.
Alikuwa tajiri huyu mtu, na unajua Mafarisayo walionekana kuwa ni watu watakatifu sana zamani hizo. Leo tungesema alikuwa askofu wa kanisa, akakutana na Yesu. Yesu anamwambia Nikodemo, pamoja na uaskofu wako, pamoja na ukuu wako, pamoja na kwamba wewe ni kiongozi mkubwa wa dini, usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Nikodemo akasema, yawezekanaje mambo haya? Yesu akamwambia ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabie maneno haya, kwa maana upepo uvuma ukienda huko uendako, sauti yake tunaisikia, lakini hatujui unapotoka wala unapokwenda. Twende taratibu hapo, kwamba upepo sasa hivi unaweza ukaona miti inatikisika, si ndivyo? Nikuulize swali, unapoona miti inatikisika unasema kuna upepo, si ndio? Lakini nikuulize swali, huo upepo umetoka wapi? Alafu huko unapokwenda ni wapi? Umewahi kujiuliza hilo? Na Yesu anasema alikadhalika mtu aliyezaliwa kwa nini? Kwa Roho. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kusema sasa hivi huyu mtu dakika hii ndio amezaliwa kwa Roho. La, isipokuwa tutamjua kwa matunda. Kama tunavyoona miti inatikisika, tunasema kuna nini? Kuna upepo, si ndio? Miti ikitulia tunasema leo kuko shwari, si ndio? Ikianza kutikisika kwa nguvu tunasema kuna upepo mkali. Kwa hivyo mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake hatumtambui kwa makelele, hatumtambui kwa fujo, tutamtambua kwa matunda yake. Matendo yake ndiyo yataanza kumtambulisha. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Asikutishe mtu kwamba yeye ana roho kwa sababu ya kelele au fujo. Hapana, matunda. Kwa hivyo mtu mwenye Roho Mtakatifu, matunda yataonyesha huyu ana roho, na hata watu wakimwona tu watasema huyu ni mtu wa Mungu. Hujanielewa bado? Kitabu cha Wagalatia sura ya 5, tunaanza kuingia ndani sasa, ili ukinielewa leo, kesho utanielewa vizuri. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 16. Tuanzie hapo. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 16 nasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho ushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnavyotaka. Lakini mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, faraka, uzushi, usuda, ulevi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi kitu gani? Ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa nisikilize, ishia kwanza hapo. Anasema mwili ambao ndio una uadui na sheria ya nani? Ya Mungu. Upingana na kitu gani? Na roho. Mwambie jirani yako, mwili upingana na roho. Mwambie tena, mwili upingana na roho. Sasa ili uwe mshindi hapa, kabla sijaenda kwenye ile matendo, ili uwe mshindi hapa ni lazima uilishe roho. Mwambie jirani yako, huwa unailisha roho. Sasa sema jinsi roho inalishwa nayo, inakula ugali, inakula sukuma wiki, inakula viazi, inakula makande, inakula furu. Roho inakunywa uji. Jibu lake hapana. Unailisha kwa vitu gani? Unailisha kwa neno la Mungu.
Na kuangalia vitu vilivyo vyema. Bwana asifiwe. Unaposoma neno la Mungu unailisha roho yako, alafu inakuwa na kitu gani? Na nguvu. Lakini unapoangalia vitu visivyofaa unalisha mwili wako. Sasa twende taratibu tu, twende taratibu, usinyoshe, usinyoshe. Kwa uwazi kabisa, kipi ambacho huwa unakilisha kule nyumbani? Mwili au roho? Usijibu. Huwa unaangalia nini kwenye TV yako? Huwa unaangalia nini kwenye simu yako? Si huwa tunaangalia wakati mwingine yale mapicha ya vita, mamiziki ya ajabu ajabu, tunaangalia wengine, vijana wengi leo wanaangalia pornography, yale mapicha ya ex, mapicha ya uzinzi, mapicha ya utupu, si ndio hayo? Alafu unategemea uwe Mkristo, hilo haliwezekani. Kwa hivyo kadri unavyoulisha mwili wako ndivyo unavyozidi kuwa mzambi kwenye huo mwili. Na bahati mbaya hata watoto wengi wetu leo huwa tunawaangalisha vikatuni vya mashoga. Na unajua vikatuni vingi vinavyoonyeshwa siku hizi vinahamasisha ushoga na usagaji. Kwa hivyo utashangaa wakati mwingine mtoto wako ameanza kuwa shoga, yuko kijijini, ameanza kuwa msagaji, unajiuliza amejifunza wapi? Kwenye katuni. Habari za jioni, habari za jioni. Mimi tu kukuletea habari. Sasa Biblia inasema kwamba basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya. Sasa haya ndiyo tuyasome, alafu uyaweke wazi. Anza kujitathmini, una roho? Matendo ya mwili ndiyo haya. Tendo la kwanza ambalo ni la mwili linaitwa basi matendo ya mwili ni zaidi ndiyo haya, uasherati. Mwambie jirani yako uasherati. Muulize, wewe sio muasherati? Haya, tendo lingine la mwili ni uchafu. Mwambie uchafu. Mwambie tena uchafu. Muulize, wewe ni mchafu? Akina mama, Bwana asifiwe. Akina mama wengi wakati ule mlivyokuwa mabinti ulikuwa mnapiga, unakuta umepiga pamba kali, unanielewa vizuri eh? Yaani kanguo safi kanapendeza kabisa, mpaka yule mzee alipokuwa akipita hivi anakuangalia kama feni iko namba 3, spidi anageuka kabisa, utafikiri feni iko namba 3, mpaka anakusindikiza. Baadaye akakuchumbia, si ndio? Alipokuchumbia akakuleta ndani, mambo yanaanza kubadilika. Unakaa tu kiovyo ovyo, na mwingine sasa ndio amezaa mtoto, mtoto akinya yale manepi anatupa tu vunguni huko. Uchafu. Ninakumbuka pasta mmoja rafiki yangu akanisimulia kisa hiki kwamba alikuwa ameitwa kusuluhisha ndoa fulani. Binti amemwita, anamwambia mme wangu siku hizi arudi nyumbani, anarudi usiku wa manane, yani arudi kabisa, na akirudi anakuwa mkali. Yule pasta akamuuliza yule binti, akamwelezea, akamwambia sasa sikiliza, nataka nikupe masharti haya, mambo haya. Nenda leo nyumbani, safisha nyumba vizuri, alafu piga kidogo kama kaudiudi fulani, kuna vile vinavyonukia kanukia vile vinanukia mle ndani, alafu tandika vitanda vyako vizuri, alafu nenda kaoge vizuri, alafu tafuta lile gauni zuri unalolipenda ambalo ukivaa na wewe unajisikia umefanya nini, vaa hilo. Alafu pika chakula kiweke kwenye hotpot kiwe cha moto moto, alafu andaa maji ya moto ya kuoga. Alafu mzee akija, nisikilize, mzee akija usikae nyuma nyuma, nenda ukampokee. Sasa nisikilize, mama akapiga vizuri vitu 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 vitu, alafu saa moja moja mzee anatoka kazini anarudi. Binti alipoona tu mume wake anakuja akakimbia mbio mbio. Sasa mzee naye anashangaa, amekuja shemeji yangu au kuna nini? Anapoangalia vizuri anaona ni mke. Alafu mama alipofika akapokea kabriefcase. Alafu alipopokea kabriefcase akatangulia mbele, mzee yuko nyuma. Sasa mama, unapokea briefcase alafu unakaa nyuma, hayo ni makosa. Ukishatembea tangulia mbele. Tap, tap. Mzee anacheka anasema, kumbe inabidi nimeoa. Shauri yako abiria, chunga mzigo wako. Sasa nisikilize vizuri. Mama, nimesema yule binti akatangulia na Sasa baba anaendelea kufikiria, kumbe na mimi nimeoa, lakini leo imekuwaje? Amefika ndani tukakaa kwenye kochi, viatu vikavuliwa, soksi ikawekwa pale. Kaambia baba, unaanza kula au unatangulia ukaoge kwanza? Mzee akasema ngoja kwanza nikaoge. Akamwambia twende ukaoge. Akakuta maji ya moto. Hey, kule kapifanywa naita surprise. Huku napo leo maji ya moto. Anajiuliza, alipofika mezani alizoea kukuta ugali mgumu ambao umepoa, ambao ukimpiga nao ndege anakufa. Safari hii alipofika anakuta kitu cha moto. Kitu cha moto. Hey, akasema nataka kufa nini? Ngoja nikwambie, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzee akaanza anarudi saa 10, yuko nyumbani amekaa kwenye kochi, mambo safi. Akiingia ndani perfume. Sasa wewe ukiingia ndani kunanuka, huko Tanga wanaitaga mkududu. Yaani kunanuka kama uvundo, mavi ya mtoto, plus maziwa ulionyonyesha, plus mzee anaona hapa hapa fai, lakini hata Roho Mtakatifu pia hakai. Uchafu, uchafu. Haya, kingine uchawi. Uchafu, ufisadi, wale wanaofisadi mali za umma na mali zingine, ufisadi. Lakini kingine, ibada ya sanamu, wale wanaoabudu sanamu, Mungu, Roho wa Mungu ni ishara kwamba hayupo. Jambo lingine, uchawi. Mwambie jirani yako uchawi. Mwambie tena uchawi. Muulize, wewe sio mchawi? Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani ya wachawi. Na wachawi wako wa aina tatu. Kuna wachawi ambao wanaroga au wanaoruka na mafisi usiku, hao ni wachawi. Kuna wachawi wale waganga wa kienyeji wanaopiga ramli, hao ni wachawi. Alafu kuna wachawi wale wote wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji ili kupigiwa ramli, na wenyewe pia ni wachawi. Muulize, huwa unaenda kupigiwa ramli? Sasa mwinjilisti, nilikuwa naenda, nifanyeje? Tubu, batizwa, geuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Mungu wetu ni wa upendo. Tubu, batizwa, geuka. Uchawi. Haya, ngoja niende haraka haraka. Nimesema nini? Uchawi. Alafu uadui. Kuna wale watu ambao unatengeneza uadui na watu. Yaani mtaani pale wewe kila mtu ni adui yako. Ni ishara huna Roho Mtakatifu. Haya, ulafi. Mwambie jirani yako ulafi. Muulize, wewe ni mlafi? Kila sekunde una kinachokatiza wewe, twende. Harumbile Mungu huko kusini unasema harumbile Mlungu ni cha kumemena, kasoro sumu na jiwe. Kwamba alichoumba Mungu ni chakula isipokuwa sumu na jiwe. Kwa hivyo chochote kinachokatiza twende. Akikatiza konokono twende. Akikatiza yule jamaa baba ndevu, mama ndevu, mjukuu ndevu, mnamwita kambale, mumi, twende. Akikatiza twende. Panya akikatiza twende. Yaani kila anayekatiza twende. Kikikatiza hiki twende. Alafu unatoka na kafungu kako kwamba Mungu amesema kimwingiacho hakimutii unajisi ila kimutokacho. Kwa hivyo kila kinachokatiza twende. Ulafi, ulafi. Habari za jioni. Haya, alafu kitoka kwenye ulafi, ulafi, ibada ya sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, usuda, ulevi, ulafi. Sasa niseme mambo machache. Anazungumza juu ya ugomvi. Muulize jirani yako, wewe ni mgomvi? Muulize tena, wewe ni mgomvi? Sasa watu wa Mungu wengi wanasema, unajua mimi na Roho Mtakatifu kwa sababu tu ninaongea kwa lugha. Unaongea kwa lugha lakini mgomvi. Unaongea kwa lugha lakini una hasira. Unaongea kwa lugha lakini mchawi. Kwa hivyo hiyo lugha ndio inafanya Roho Mtakatifu. Kuna tofauti. Kwanza nikusaidie. Kunena kwa lugha ni kakarama tu. Na kinachotupeleka mbinguni sio karama, ila ni tabia ya Roho. Nimesema tabia ya nani? Ndiyo Biblia ikasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo si kitu mimi. Na upendo ni tunda la Roho. Akasema ulevi. Walevi, Bwana asifiwe. Walevi wote, hata huko mnaponisikiliza kwenye vyombo vya habari, kule mnaponisikiliza majumbani, walevi, Bwana asifiwe. Bwana anawapenda walevi.
ila anataka wabadilike. Haleluya, haleluya. Bwana anawapenda makahaba, ila anataka wabadilike. Haleluya. Bwana anawapenda wachawi, ila anataka wabadilike. Haleluya. Wakibadilika, wakajitoa kwa Yesu, wakabatizwa, Roho wa Bwana atakuja ndani yao, anawatengeneza. Kwa hivyo walevi, wavuta bangi, wazinzi, mafisadi ambao hawaliziki, wanapenda kujilimbikizia kila kitu cha kwao. Yaani akikaa ofisini ni rushwa tu, kila mahali ni rushwa tu. Na kwa bahati mbaya hao ndio watu ambao wanaongoza kuja makanisani na kwenye nyumba za ibada. Unawasikia kabisa wakikaa pale mbele, Bwana wa mabwana hapokei rushwa, Bwana wa mabwana hapokei rushwa. Ingelikuwa hivyo, je, ni nani angelienda? Lakini mkute ofisini kwake ndio mla rushwa namba. Kwa hivyo ufisadi pia ni ishara una Roho Mtakatifu. Wewe ni mbinafsi, ni mchoyo, unataka vitu vyote viwe vyako. Sasa kama hizo tabia, ugomvi, na unajua ugomvi hata kwenye ndoa. Habari wanandoa mliopo hapa, punga mkono. Usione hivi wakija kanisani unasikia kabisa hey, nanyi pendeni, asema tupendane, tupendane. Baba hilo, tupendane, nanyi pendeni, elelele, wanatini amri, msiseme kwa hasira, inaleta ugomvi. Nasema hewa watakatifu wa Bwana ndio hawa, lakini wakirudi nyumbani ni ugomvi kwa kwenda mbele. Mama mmoja alikuwa anapigwa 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 anapigwa. Pasta alipohubiri akasema watu wa Mungu, shetani ni mbaya, akataja zile sifa za shetani. Alafu akasema wangapi wamewahi kumwona shetani? Mama huyo akanyosha mkono juu juu kabisa. Pasta akashangaa, akamuuliza mama, hebu simama. Akasimama. Umewahi kumwona shetani wewe? Akasema ha, pasta, mimi shetani nimemwona. Shetani ni mume wangu, shetani nalala naye. Yaani sifa zote ulizotaja za shetani ndizo anazo mume wangu. Mwingine hao mzee wa kanisa na pasta walikuwa wametembelea kwa familia. Wakati wanatembelea zile familia, wakafika kwa familia moja, kumbe kule chumbani Wakristo hawa wanapigana kule ndani. Mama anapigwa ngumi ngumi ngumi. Mama anapigwa. Sasa pasta ndio kafika anagonga ngo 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 na mzee wa kanisa ngo ngo ngo. Baba akasikia, alipotega sikio akasikia sauti ya pasta, akamwambia mke wangu, tulia kabisa, futa machozi, futa machozi. Haya, tabasamu. Mama akafuta machozi. Hizi nyumba akafanya karibuni watumishi, karibuni, karibuni, tulikuwa mbali jamani, tunakuja kufungua mlango, karibuni. Wakaenda wakafungua nini? Mlango. Karibuni watumishi. Mama amechangamka, utafikiri sio yeye alikuwa anakula kule kipigo, ametulia kabisa. Wakakaa kwenye makochi. Walipoongea mama pastor akauliza, mnataka tuombee nini hapa nyumbani? Yule mama akasema, mimi naomba pastor tuombee upendo uzidi hapa nyumbani, upendo ufanye nini? Sasa watumishi, ukisikia nyumbani tunaomba hapa upendo uzidi, mama ametumia tutafsida kwamba hapa huwa kuna ngumi, upendo ufanye nini? Uzidi. Walipomaliza wakaomba, yule watumishi wale wakaondoka. Walipoondoka huku nyuma, baba akasema, sikiliza mke wangu, unafikiri ule ugomvi uliisha? Tuliuailisha tu, unaendelea. Baba akatembeza tena kipigo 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 kipigo, mama akavunjika mkono, akapelekwa hospitali, ndio siri ikavunjika. Mama ndio akaja kusimulia, jamani, wakati ule mlikuja ndio nilikuwa nakula kipigo, mimi nikafikiri baada ya maombi kutakuwa shwari. Lakini sasa Biblia inasema wagomvi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye mtaa, Iwe ni serikalini, iwe ni wapi, wewe ni mgomvi, ni dalili kwamba una roho wa Mungu. Omba Mungu akusaidie, tubu hiyo dhambi ya ugomvi. Sasa watu wenye roho wakoje? Mstari wa 23, twende haraka tumalize. Galatia 5:23 kuanzia 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Bwana asifiwe. Furaha, Bwana asifiwe. Amani, Bwana asifiwe. Uvumilivu, Bwana asifiwe. Utu wema, Bwana asifiwe. Fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tunda la Roho ni upendo, upole, uvumilivu, utu wema. Sasa wengine wakisikia upole wanafikiri upole unakaa hivi, mtoto akija anafanya hivi unamwangalia sasa. Na wengi sasa jitu limekaa tu sasa, hey, yule baba mpole. Sio mpole, huyo ni mjinga na ni mkimya tu. Yaani mtoto anakuja anaweza akaja hapa anaruka ruka, wageni wamekuja anamrukia rukia. Jamani hawa watoto nani wagomvi? Ewe mtoto usifanyege hivyo. Sasa huyo ni mji moja ni mkimya alafu ni mjinga. Upole sio kunyamaza, kuachilia kila kitu ndio upole. Biblia inaniambia Musa alikuwa mwanadamu mpole kuliko watu wote. Unanisikia vizuri? Lakini Musa ndiye aliyewanywesha Wanaisraeli majivu ya ndama. Lakini huyo ndio mpole kuliko wanadamu wote. Kwa hivyo upole unachukua hatua pale panapotakiwa pachukuliwe nini? Hatua. Sio ukinyamaza sasa yule ni mpole. Na wengi wakisema mtu akiwa anasimamia kwenye, kama sisi wa group O huwa tunanyosha hivi. Akinyosha sasa yule mtu ni mkali. Sio mkali, huyo ndio mpole. Amesimama kwenye ukweli. Hujanielewa? Biblia inasema, Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Mjifunze wapi? Alipoona ujinga hekaluni alifanyaje? Pindua meza zote mpaka watu wakachomoka, wananyenyea, wanaalisha ovyo. Ndio mpole huyo. Sasa upole sio kukaa unajua mwanangu unachofanyaga hicho sio kizuri. Sio kizuri, umekaa toto linakaa hapo lina, wewe sio mpole, ni mjinga. Hii niiweke vizuri, maana wengi wakisikiaga upole ndio wanafikiri ndio huo umekaa tu. Yaani kila kinachofanya umekaa. Baba fulani mwanao leo amefanya hivi na hivi, ataacha. Yaani yule baba ni mpole, sio mpole huyo, mjinga. Kwa hivyo mtu mpole anachukua hatua, kwa sababu ngoja nikwambie, hata kwa watoto unalea kama yai, unasema eti huyu mtoto huyu baba yake na mama yake ni wapole. Hao sio wapole, ni wajinga. Kwa sababu Biblia yenyewe imesema ujinga umefungwa katika moyo wa nini? Wa mtoto. Fimbo ya adhabu itaifukuzia mbali mbali. Kwa hivyo katoto, hii sifundishi malezi ya watoto, katoto kakaraza, umeenda nako gengeni, mfano umeenda nako gengeni, kameona tu pipi, mama pipi, naambia leo hamna hela ya pipi, kanaanza nataka pipi. Basi mwanangu, pipi inauzwa bei gani? Inauzwa bei gani? Inauzwa 200. Mpe mwanangu pipi. Eti wewe ndio mpole, mjinga. Unasema sasa kama ndio hivyo nafanyaje? Akianza naambia mwanangu, nimekuambia pesa ya pipi hakuna, na ukiendelea hivyo nitakuadhibu. Sipendi hiyo tabia. Mtarudi, katanyamaza siku hiyo, mtarudi nako nyumbani. Ukirudi nyumbani unaingia nako chumbani. Nisikilize vizuri hii kusaidie. Unaingia nako chumbani, unasema mwanangu, tendo ulilolifanya barabarani leo halikuwa zuri. Kwanza umenikosea mimi, lakini pia umemkosea na nani? Na Mungu. Pigeni magoti, ombeni, mwache akapumzike. Nataka nikwambie kesho atarudia tena apime maji. Ndivyo yalivyo au sivyo? Utamuonya tena. Akirudia ya siku ya tatu, unamuingiza chumbani. Wewe ndio mpole sasa. Unamwambia mwanangu, sikiliza, Nilikuonya 1, 2, 3, umerudia tena. Sasa umemkosea Mungu na wanadamu, leo utapata fimbo 5 za nguvu. Namwambia lala hapo chumbani, unampa zake 5 safi. Akishamaliza, mwanangu, futa machozi, au kunikosea tu mimi, ulimkosea na nani? Na Mungu. Tupige magoti. Atapiga hapo, namwambia anza kuomba, omba msamaha kwa Mungu, omba na msamaha kwangu. Anaomba na wewe unamwombea, munaondoka. Wewe ndio mwanadamu mpole kuliko wote. Bwana atusaidie. Upole. Sasa kama hivyo ndivyo, huyu Roho Mtakatifu anakuja kwa wakina nani? Anakuja kwa watu gani? Nisikilize. Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:32 anakuja kwa wale wote wanaomtii Mungu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu anakuja kwa wanaomtii Mungu. Unataka Roho Mtakatifu katika maisha yako, mtii Mungu. Yaani kile ambacho Mungu amesema, wewe fuata, wewe tii. Akizungumza juu ya ubatizo wa maji mengi, batizwa. Akizungumza juu ya sabato yake, tunza. Akizungumza akikataa ibada za wafu, watu waliokufa usiwaombee wala usiombe kwenye makaburi yao, acha. Akisema usiende kwa waganga na wachawi, acha. Mtii Mungu. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hivyo wote wanaomtii Mungu, Roho wa Mungu anakuja kwao. Tunarudia tena, Roho Mtakatifu anakuja kwa watu gani? Matendo ya Mitume 3:19. Matendo ya Mitume 3:19. Tubuni mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubu. Haijalishi ulikuwa mzambi, haijalishi ulifanya uovu wa namna gani, dawa yake ni kutubu. Geuka, mwambie Yesu, ni kweli nilikuwa mzinzi, nilikuwa kahaba, lakini nimeona upendo wako, ninakuchagua, ninatubu. Unageuka, unaacha. Bwana asifiwe. Anakuja kwa watu gani tena? Matendo ya Mitume 2:37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akajibu akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Alafu anasema akawaonya kwa maneno mengine mengi mengi sana, akiwaambia, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walioliamini neno lake wakabatizwa, na siku ile wakabatizwa yapata watu 3,000. 3,000 wakabatizwa. Tubuni mbatizwe. Ulitenda uovu wa kila, tubu, batizwa. Haijalishi ulifanya nini, tubu, batiza. Uliua, sijui uliiba, tubu, batizwa. Haijalishi shetani anakuambia wewe ni nani, tubu, batizwa. Na ukisha tubu ukabatizwa, Roho wa Bwana atakuja kwako, atakuja kwako. Na akiingia ndani yako, watu wataona tu matunda yanatokea. Ulikuwa mlevi, sasa hunywi pombe tena. Ulikuwa mwizi, huibi tena. Umekuwa na upendo, umekuwa na utu wema, umekuwa na kiasi. Watu wanajiuliza nini kimetokea? Wanasema tu bila shaka amekutana na Yesu, amekutana na Yesu, amekutana na Yesu. Ninatamani kila mmoja wetu akutane na Yesu, akutane na Yesu. Kesho nimesema, kesho tutaendelea na sehemu ya pili. Tutazungumza juu ya roho mchafu. Ufunuo 16:13.
Kisha nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule nabii, katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, ziwaendeazo wafalme wote wa dunia, ili kuwakusanya kwa ajili ya ile vita kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na yeye ayafuaye mavazi yake, hata asiende uchi, watu wakaiona aibu yake. Kesho roho tatu za uchafu. Na ukitaka kujua roho tatu za uchafu, nenda kajifunze tabia za vyura. Ukijua tabia ya vyura, utajua sifa ya roho chafu. Kesho nitazianika. Tuombeane uzima, tuombeane uzima. Nitazifunua kweupe, na ili ujue na wewe ujipime sasa, unaongozwa na roho wa Mungu au wako karoho. Kesho utajua. Lakini leo ninawaita sasa watu wa Mungu. Tumesikia ukweli. Wale wanaosema Mungu tusaidie, tunamhitaji roho wako katika maisha yetu, tuko tayari kutii kile ulichosema. Simama juu. Tunaenda kuomba sasa. Kwa nini usitembee tuje tuombe pamoja? Tembea, tembea tuje tuombe pamoja. Tembea tuje tuombe pamoja, tembea. Na wakati unatembea nitatoa wito maalum, lakini nikwambie kitu hiki ya kwamba kesho hakikisha unakuja na rafiki yako, kwa sababu siri ya kesho ni ya muhimu sana, hiyo ambayo nitakwenda kuifunua. Maana maelfu ya watu kama sio mabilioni ya watu wako katika hatari ya kupotea kwa sababu ya hizo roho. Kwa hivyo yule ambaye unataka aokolewe, hakikisha kesho unakuja naye ili ajue hii siri, kwa sababu hata sasa inatenda kazi, na ndio maana kesho nitaifunua. Na hizi habari ni nadra sana kufunuliwa, zinafunuliwa mara chache sana. Kwa hivyo tembea tuje tuombe pamoja. Tembea tu, tembea tuje tuombe. Sogea tu, tembea tuje tuombe. Tembea wala usiogope, tembea tuje tuombe pamoja. Jumamosi tutakuwa na ubatizo. Sina mashaka ni ubatizo mkubwa. Jana tulikuwa na ubatizo mkubwa, watu 70 walibatizwa jana, ubatizo mkubwa sana. Na ninajua kuna wengine ni wakina Nikodemo. Wakina Nikodemo wao huwa wanakuja tu usiku, nakwambia niandike jina lako. Niandike jina langu nitabatizwa. Yaani wanasikia sema tu niandike jina langu usiku, kesho Jumamosi na mimi nitafanya nini? Wakina Nikodemo. Maana wanajua kuna watu ambao kazi yao ni kuwakatishaga tamaa. Naomba hiyo kidogo upunguze hiyo. Kuna watu huwa wanawakatisha tamaa. Utaipiga muda sio mrefu. Kuna watu huwa wanawakatisha tamaa. Lakini Yesu anawaita hata wakina Nikodemo. Hata usiku wewe jitoe tu. Haleluya. Haleluya. Sasa leo nitafanya wito wa wakina Nikodemo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo sitaita watu kuja hapa. Leo nafanya wito wa kina Nikodemo. Nitakwambia ufanye nini wakati wa maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu sasa tunakwenda kwa maombi. Anza kuomba kimoyomoyo. Hebu omba kile ambacho unahisi moja kinazuia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kiombe hicho kimya kimya. Mbili, ombea changamoto yoyote inayosumbua maisha yako. Itaje kimoyomoyo. Changamoto yoyote, tatizo lolote. Ninafurahi kwa sababu kuna watu wa Mungu hapa ambao tayari Bwana ndani ya mikutano hii amewatembelea, amewagusa, amewaponya. Wapo kama wao wamepona, hata wewe unaweza kupona. Najua wengi wangetamani kwamba fulani njoo utoe ushuhuda. Mimi hiyo desturi wasinaga sana, ila Roho akiniongoza siku nitamuita, nitaita basi. Akiniongoza. Asiponiongoza hivyo ninainyamazia kimya. Ila kuna watu ambao Bwana ameshawatendea, na wewe akutendee, na wewe akuponye. Inamisha uso wako sasa, tuombe. Baba, hakika unastahili utukufu.
Unastahili sifa kwa sababu wewe ni Mwokozi wetu na wewe ni muumbaji wetu. Jina lako likapate kutukuzwa. Tazama jioni ya leo tena, watoto wako wapo katika viwanja hivi na wengine watatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Wabariki kila mmoja anayetoa muda wake kusikiliza neno lako. Mbariki, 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 tena mpatie nguvu ya ushindi katika maisha yake yote. Baba, watoto wako sasa wanaomba katika ndani ya mioyo yao. Kila mmoja anaomba kimya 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 kimya. Wako wanaoungama dhambi, wako wanaotubu dhambi zao, wasamehe, watakase kwa damu ya thamani iliyobubujika pale Kalvari. Lakini wako wengine ambao wanaomba kwa ajili ya mahitaji yao, wengine wanaomba kwa ajili ya uponyaji. Baba, waponye katika jina la Yesu. Wengine wanaomba kwa ajili ya ndoa zao. Baba, leta amani na furaha katika ndoa zao. Wengine wanaomba kwa ajili ya kazi za mikono yao, mashamba, mifugo, biashara zote ukazibariki katika jina la Yesu. Yumkini kuna wengine wanaomba kwa ajili ya madini, ni wachimbaji wa madini. Baba, wabariki katika kazi yao hiyo. Wengine Bwana wanaomba, wanalia kwa sababu wanahitaji watoto, wapatie watoto. Kuna wengine wanaomba, wanalia wakikusihi Yesu uwaponye magonjwa yao ambayo madaktari waliwaambia hayana tiba, lakini Yesu, wewe ni daktari bingwa, ponya magonjwa ya watoto wako, waweke huru wa kushangilia. Lakini wengine wanakuomba, wanalia kwa sababu tu wanasumbuliwa na nguvu za giza. Yesu, leo ikawe ni mwisho wa nguvu za giza katika maisha ya watoto wako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke, na pepo wachafu wote wakatoweke kwa jina la Yesu, wakakimbie kabisa, wasibaki tena katika maisha ya watoto wako. Hata kama kuna mtu hapa alitupiwa uchawi, alitupiwa magonjwa ya kichawi, leo akafunguliwe katika jina la Yesu, akawekwe huru katika jina la Yesu, apokee ushindi katika damu yako. Hata kama kuna watu hapa walifanya maagano na mapepo, maagano na mizimu, maagano na waganga wa kienyeji, maagano yanayowatesa, leo yakavunjike kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikavunje maagano yote, na hawa watoto wako wamekombolewa, wamekombolewa, wawekwe huru katika jina la Yesu. Wanaotafuta kazi wapate kazi, wanaotafuta wenzi wa maisha wapatie wenzi wa maisha walio wema. Kila mmoja akapokee mbaraka wake jioni ya leo. Baba, wakati kila jicho limefumbwa, endelea kufumba jicho lako, endelea kuinamisha kichwa chako. Nataka kufanya wito maalum sasa. Uko hapa unasema, na mimi natamani kuwa na Roho Mtakatifu, na hivyo niko tayari kumtii Kristo na niko tayari kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa siku ya Jumamosi, na mimi nitabatizwa. Wakati kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa, nyosha mkono wako juu, nataka nikuombee. Wewe unayefanya maamuzi ya kubatizwa kama Yesu Jumamosi, nyosha mkono wako juu, nataka nikuombee. Juu kabisa, juu kabisa, nataka nikuombee. Juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Baba, ninaona mikono ya watoto wako iliyonyoshwa. Wamekuchagua, wengine kwenye viwanja hivi, wengine wakiwa majumbani mwao, wengine wakiwa katika mitandao ya kijamii. Wote uwabariki, wote uwatunze, na katika ubatizo ule mkubwa ulioko mbele yetu, hata mmoja wao asikosekane, wakabatizwa wakushangilie wewe. Shusheni mikono yenu. Asante kwa kuwa umetusikia, asante kwa kuwa umetubariki. Ni katika jina la Yesu Amen.